Ukiona Ruto wajumbe wakiongea, yeye ndiye amekuwaga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Eh? Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu. Gikarora namba kenda gĩtuĩka cigana. Tondu unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia. Wewe kwenda kila pahali uambie watu wetu hii serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia. Siku ingine ameenda amesema huyu anasema shares, he is primitive and retrogressive. Na yeye ndiye alikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia hii mzee ya kitendawili tangaza, hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu. Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe. Mimi nikaona hii mtu nikimfuata nitapotea. Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo ingine. Hao wabunge wote mnaona wakiongea, yeye ndiye anawaandikia what to say. When that mheshimiwa ya Western anasema ati Mount Kenya itakuwa isolated, that is not the MP speaking. That is William Ruto. That is his plan. Na kwa jina la Yesu ashi, it will not happen. I want to promise you, President William Ruto, today here in Laikipia, you will not succeed in isolating the people of Mount Kenya from the rest of Kenya. You will not succeed. I want to promise you, William Ruto, you will not succeed in dividing Mount Kenya East and West. It will not happen. I want to promise you, William Ruto, you will not keep the people of Mount Kenya out of government. Sasa nimeona mjumbe huko Western akiongea, rais akiwa hapo, akiambia rais, hii watu ya Mount Kenya tutaungana, tuta isolate hao wabaki peke yao. Nikaona rais anapiga makofi na kucheka, kwa sababu hivyo ndivyo alikuwa anatupangia. Alikuwa anataka tumvukishe tu, akifika atugeuke. It is not possible to isolate the Mount Kenya people. Ask me the reason. Kura hii tulipigia William Ruto, much as ametuumiza, ametugeuka na ametudanganya, is a good vote we don't want to regret. Ask me the reason. Kwa sababu majamii zingine zote walituheshimu, waliona sisi ni watu ya ukweli, sisi ni watu hawana uongo, na sisi tukiwaahidi wewe kitu tutakupatia. Saa hii mimi natafutwa na kila mtu. Waluhya wananitafuta, Wasomali wananitafuta, Wamasai wananitafuta, Wakisii wananitafuta. Wanasema hii watu ya mlima ndio watu ya ukweli, mkiagana nao kitu vile mmekubaliana watamaliza. Sasa nimeona mjumbe huko Western akiongea, rais akiwa hapo, akiambia rais, hii watu ya Mount Kenya tutaungana, tuta isolate hao wabaki peke yao. Nikaona rais anapiga makofi na kucheka, kwa sababu hivyo ndivyo alikuwa anatupangia. Alikuwa anataka tumvukishe tu, akifika atugeuke. Kazi ya serikali sio kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kulete maji, kulete stima, kuweka usalama, kuweka madawa kwa hospitali. Kila nyumba mtu atajijengea. Mundu agwithwa haria gwikate. Correct, kwa sababu kuna familia kubwa inahitaji nyumba ya 3 bedroom. Kuna familia ndogo inataka nyumba ya 1 bedroom. Kuna kijana mwingine hataki kuoa, anakaa kwa ka single room. Si ndio? Sasa sisi tumewacha kazi ya barabara, tumewacha kazi ya maji, tumewacha kazi ya madawa, tumeanza kujenga manyumba. Hizo manyumba mmeziona nyinyi? Mko na haja nazo? Nani anataka kujengewa nyumba hapa na William Ruto? Mimi nikamwambia hiyo maneno haiwezekani. Tena nikamwambia mambo ya kudanganya watu tuwachane naye, tufanye ile kidogo tunaweza, kwa sababu tulikuwa tunaenda na yeye na matinga tunaanzisha barabara, tukifika Nairobi matinga zimetufuata. Sasa mimi nikamwambia rais, mimi ni mtu ya PCA, hii uongo tunadanganya hii watu, labda kwenu hutaulizwa, lakini hii watu ya mlima wataniuliza maswali, mimi siwezi jibu, kwa sababu watu wetu hawataki uongo.